Toka Naibung'aloa, Laikipia North, side ya Kimanjo huko. Nimefurahia hii masomo yangu ya NRTT, imenisaidia sana. Tuliingia darasa tukafunzwa mambo ya breed, tukachange na mambo ya chumvi na mambo ya breed, tukaingia maneno ya magonjwa, tukaelewa tena hapo, tukaingia maneno ya uongozi bora, tukaelewa mambo mengi. Alafu tukaenda exposure tour Nakuru, nikaenda kuona hiyo blocks ya nyasi mahali inatengenezwa lita 1 na chumvi kuata. Sasa napimanga hivyo, napimanga na hiyo mtungi ya maji nyasi, nikikatakata naweka, alafu namwagia molasses lita 1, naweka hiyo chumvi kakwata na karibu na gram 3 hivi, alafu naanza kukoroga. Alafu hiyo box yenye natoa naye hivi napaka mafuta tu ya oil ya kawaida hii ya kupika, napaka tu, sio kuweka, si ati kumwagia mafuta ikue ndani, hapana, namwagia tu ndio hii kitu nikifinyafinyilia ndani, napika pika na hiyo nini, nikitoa tu hivi inatereza, inatoka kwa urahisi. Sasa naweka kwa meza, natafuta meza, naweka karatasi juu, karatasi tu ya nylon, alafu naweka kwa jua masaa 4, natoa naweka kwa kivuli mpaka ikauke kabisa, naweka kwa hiyo store yangu.
So unaweka kwa jua after ushatoa kwa hiyo box ama ni kama hujatoa?
Nikishatoa kwa box naweka kwa meza, namwagilia kwa meza, napanga yote kwa meza, naweka kwa jua. Sasa ni ikikauka kidogo, naanza kutoa naweka kwa store. Sasa inaenda kukaukia store.
So hiyo ni kilo, hiyo ni kilo ngapi hiyo?
Hii ndio ni kilo 4. Iko na kilo 4 ndani.
Okay. Na una plan kuuza pesa ngapi kama hii plan ya pesa ngapi?
400 juu hiyo chakula ya ng'ombe ni bei kali, juu unatafuta hiyo ya nyama na hiyo unga, unatafuta ya nyama unachanganya na ya maziwa, unachanganya na hiyo ya ile inajenga mwili, unaweka zote, alafu ndio wanyama wakikula wawe wanapata hiyo vitu zote ndani.
So hiyo unga unasema ni unga ya nini ya?
Sasa nilikuja kwangu nikapigia tu hiyo daktari simu mwenye alikuwa anatufunza, nikaambia mi nataka kutoa hiyo blocks at least nisaidike pande ya Laikipia, hatujaiona hiyo kitu. Hiyo kitu nimeona nikafurahia juu sijaiona. Sasa wakati nilikuja kwangu nikapigia yeye simu nikaambia ni ndio hii nyasi nimepanda nyasi, nikalima eka 1, nikapanda kwanza nyasi, nikapiga picha nikatumia huyu wakubwa wangu, kaambia mi nimeanza kupanda nyasi na lengo yangu ni kutoa hiyo keki. Lengo yangu mi nilikuwa nataka kutoa hiyo keki. Nyasi yangu ikakua, nikabahatika nikapata hii mvua sasa yenye imenyesha Disemba. Nikakata nyasi venye nimeambiwa na hiyo daktari pande moja ya shamba kabla haijatoa ni mbegu. Pande hiyo ingine nikatoa mbegu ya kupanda tena mvua hii sasa. Nikatoa hiyo nyasi yangu nikaweka mahali safe haina jua. Nikaweka kwa nyumba yenye iko mabati juu, lakini hapa chini nimeweka tu mesh wire. Isipokuwa lakini bado sina store, lakini nimejaribu kujenga karibu na nyumba yangu ka nini kidogo, ka room kidogo ya kuweka hiyo nyasi yangu isipate jua. Sasa naanza kukata, nilikuwa naambiwa nikate kidogo kidogo. Naweka nini hapa mbao, naendelea kukatakata kidogo tu kama tu venye unakatanga hata kitunguu. Nikaweka kwa hiyo kipimo yenye nimeambiwa. Nimekata hii mtungi, mtungi tu ya kawaida. Nikakata hapa juu inakaa kama karai. Sasa ndio napima naye nyasi. Sasa hiyo mtungi ikijaa, unaweka kilo 2 ya unga, unaweka hiyo molasses lita 1, unaweka chumvi kakwata, unakoroga, alafu unaanza kuweka kwa box.
Na hiyo box unaweka kwanza mafuta ya kawaida juu ni ya mbao, ndio ukipika pika hiyo kitu isishike box, iwe inatereza kutoa haraka. Juu unapika pika mpaka nashikana, lakini unakoroga kwanza. Nikaweka, nikatoa na nikaona imetoka mzuri. Nikaambia tu hiyo daktari yenye alikuwa anatufunza, nimeweka hiyo vitu zote na nimetoa. Nikapiga picha, nikatumia yeye na akaniambia, "Hongera, masomo yako iko sawa." Hata yeye ameona, akaona tu nimetoa tu vile tu ya ile nimeona. Sasa hiyo vitu yangu nimeweka, ile nimetoa mbele nikaweka, sijapata wanunuzi. Nikaanza tu kupeapea mbuzi yangu ile kondoo yenye inakondanga juu ya jilali ama kusaasaa sana, napeanga. Hata sahii wamejua sana. Sijaipata wanunuzi, napeanga tu mbuzi yangu nyumbani. Sasa nimetoa mingi, niko naye nyumbani, lakini sijaipata wanunuzi. Sasa hiyo ndio imeendelea kwangu kwa hiyo project ya nyasi. Sahii niko na nyasi mingi, niko na hiyo vitu zote nyumbani, lakini ni wanunuzi tu. Lakini niko na challenge juu kwetu iko na wanyama, mandovu. Sasa wakati mandovu iko sana, watanisumbua kuingia shamba na kukula hiyo nyasi. Sasa nilikuwa naona tu kama nitasaidika nipate fence ya kuzuia hiyo wanyama ama store mahali safe ya kuweka, na tena nategemea tu mvua kwa sababu sina maji ingine ya kunyunyizia hiyo nyasi. Sasa mimi nimefaidika sana na hiyo masomo juu nimeona nikianza kuuza hii blocks yangu, at least nitasomesha mtoto wangu, nitajitegemea kimaisha. Sitakuwa vile vile nilikuwa kabla sijasoma. Najua sisi Wamasai tunategemea tu ng'ombe. Na saa hii kama jilali hii hii jilali yenye ilipita, tulipotesha ng'ombe mingi sana. Ng'ombe yote ilienda. Sasa ng'ombe ikienda, ikiisha na jilali, unabaki tu hivyo. Lakini tukijua ma project kama hizo itakuja kutusaidia na tutaelimisha hawa watu wetu wengine na itakuwa faida kwa watu wetu wote, kwa sababu hiyo kitu tumeambiwa ng'ombe tu ikikula moja kwa siku, hakuna wakati hiyo ng'ombe itakufa. Hata kama atakosa kitu ingine, ufungulia tu atembee, akikuja jioni mpatie hiyo blocks moja iko na kila kitu. Kwa hivyo hataumia tena, ataongojea tu mpaka mvua, na ni kitu kidogo. Wataipenda juu hii kitu iko na molasses na iko na chumvi. Hata sahii mbuzi yangu wanapenda sana, na wakati nilianzia hakuwa anataka, na katia tu wananusa wanaenda, lakini walikaakaa tu wakakula, wakakula kabisa. Sasa lazima hata ng'ombe tu itakula. Unajua sasa ng'ombe ya kiangazi lazima itakula kila kitu. Si wakati ile ya kiangazi tulikuwa tunalisha ng'ombe na kila kitu. Hata unaenda kutoa hiyo miti ilikuwa na mashanjo mingi inaitwa grass. Unachoma hiyo nini, sindano yake unapatia, na hiyo ilikuwa tu ni maji, haikuwa ni chakula. Na hii sasa, hii ndio iko na nguvu. Juu sasa hii umeweka chakula ya maziwa, umeweka chakula ya nyama, hii ya kujenga mwili. Sasa hiyo chakula yote umenunua, hiyo unga umechanganya. Si ati unanunua unga moja, unaenda ukichanganya. Sasa unaona sasa ng'ombe inapata vitu mingi kwa hii. Ningependa kusomesha watoto kabisa, hiyo ndio ya kwanza. Na hata mimi pia nikae maisha mzuri.